Hiyo bana, sakata la kwake MJ inamaanisha Master J, mfalme wa muziki kutokea Kings Music, amzungumzia Alikiba bana, likiendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, maoni ya watu mbalimbali yakitolewa kuhusiana na kile kitu ambacho kilizungumzwa na bwana Master J. Alidai kwamba Alikiba ni bana pua, hawezi kuimba bana live performance, so hawezi kushindana mkali kutokea 254, namzungumzia BN ambaye of course alifanya vizuri kinoma noma. Sasa anakuambia kwamba bana, wasanii wasizingizie kwamba kulikuwa kuna issue ya upepo. Je, huo upepo BN aliperform wapi? Mbona upepo huo au kuweza kumface moja kwa moja mkali BN? Sasa maoni ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, Alikiba aliweza kumjibu akamwambia bana bro, tunakuheshimu sana, so hakikisha unakuwa makini kwenye kutoa bana maoni yako, usije kama mtu ambaye of course yaona kama ustaarabu fulani hivi. Sasa comment ya kwake Alikiba iliweza kuleta utata kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaja juu sana, akiwemo Mwijaku, lakini pia Baba Levo, B Levo, babake na Levo yalikuja kumsupport au so bana. Sasa of course ni moja ya issue ambayo imeweza kuleta mtafaruku kinoma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa maoni ni mengi sana kupitia hiyo issue kwa Master J. Huyu hapa ametoa maoni yake, of course anaitwa Haja the Credible. Bana, anakuambia alichokosea mfalme ni kujibu kwa jazba. Yeye ni taasisi, watu wanamtambua uwezo wake. Andiko la taasisi lingetoa msimamo wake juu ya kauli ya mastaa hawajifunzi kwa mdogo wake Diamond. Ukubwa na ukomavu wa msanii mkubwa unapimwa kwa kuhimili kazia dhidi yao. King kapoteza. So bana, wewe unakubaliana na ili kwa asilimia ngapi kwa upande wake ya kuweza kujibu? Wewe nakwambia Alikiba alizingua kuweza kujibu kile kitu. By the way, haitakiwa kuwa na call kama Diamond bana. Wewe unaona maoni gani? Alitakiwa kujibu au hakutakiwa kujibu? Basi tuonyesha comment yako hapo chini, sitapita nayo kwenye comment. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24.